In fact, achilia mbali mimi kufanya kazi na Fredwa.
Lakini pia nitaruhusiwa kubakiza namba ya simu, kwa maana unaweza ukaleta mchango wako hapo.
Fredwa mimi ni ndugu yangu. Yeye mimi na yeye ni mtu wa binamu yake.
Nitaitamka tena kama kwa bahati mbaya ulikuwa hujafika.
Kwa maana ya kwamba anazaliwa mama yangu alafu anazaliwa baba yake.
0746 210 599, 0746 210 599.
Kwa hiyo yeye ndugu yangu kabisa wa dhati. Hiyo kwanza la msingi sana. Kwa hiyo mimi na Fredwa tumekuwa tangia wadogo pamoja, familia moja, na in fact sehemu kubwa ya maisha yake amekulia nyumbani kwetu.
Wakati wa kutuma hakikisha majina yanaonekana ni Boniface
Wakati baba yake anasoma na mama, ikabidi yeye abaki nyumbani na mama yake. Kwa hiyo amekulia kwetu.
Boniface Fungo ndio majina ambayo hiyo namba imesajiliwa nayo.
Hilo la kwanza la msingi. Kwa hiyo kwangu binafsi kama mimi sio tu tasnia, kama tumepoteza ndugu wa karibu sana sana, na tumekuwa karibu kwa miaka yote kwenye kila kitu.
Tangazo lingine ambalo nataka kulirudia ni katibu kwamba mwili utawasili hapa na utaingia hapa ndani.
Kwa hiyo kwangu binafsi ni msiba mkubwa sana
Kwa kupitia anaingia pale ndani, kutakuwa na ibada ambayo itaongozwa na mpendwa wetu John Robert,
Mmekuwa wote kwa maana hiyo. Kwa hiyo hata wakati ndoto labda za kuwa watangazaji mlikuwa mnajadili wote.
kabisa kabisa, tangia naanza, hata kabla hajaanza, kila kitu nafahamu kabisa.
na baada ya ibada kutakuwa na ratiba nyingine ambayo itatangaziwa hapa kwa watu.
In fact hakuanzia hata RFA. Fredwa ameanzia Clouds na ameishia Clouds.
Na baadaye tutaondoka wote wawili hapa kuelekea kanisani kwa
Yeah, toka Clouds akaenda Times, toka Times akaenda RFA, RFA akarudi Times, akaja tena Clouds.
St. Gaspar. Chini yake hapa tutakuwa na msafara kuelekea kutuletea kwa ajili yetu hapa.
Short and clear.
Lakini pia niseme tu kwamba baada ya ibada ambayo imeisha pale, tutakuwa na safari ya kusafirisha mwili kuelekea mkoani Kilimanjaro Sanya Juu, ambako ndiko atasindikizwa kabisa safari ya hapo kesho na mpendwa wetu Theophilus Edward.
Hiyo ndio ilikuwa ndio historia fupi ya Fredwa kwenye tasnia ya habari. Na wengi mnamfahamu Fredwa akiwa zaidi ya RFA. Kwa watu ambao ni wa miaka karibuni kwenye tasnia ya habari, especially kwenye masuala ya utangazaji wa radio kuanzia miaka ya 2000 mwanzoni, Fredwa kwa miaka mingi tu, karibia muongo mmoja, alikuwa na mtangazaji bora wa kiume Tanzania kwa mfululizo bila pingamizi wala bila ubishi wowote.
Tayari tuna pesa moja kwa ajili ya familia ambayo baba yeye ameshajiandaa watakuwa kujiandaa kuhakikisha kwamba tunafika nao.
Kwa zaidi karibia miaka 10 amekuwa akiwa mtangazaji bora Tanzania wa kiume na overall vile vile alikuwa ni kwa watu wanaofahamu ile wanalifahamu.
Tunayo gari nyingine, lakini hii itakuwa ya sehemu ya mchango, kwa maana kwamba anayetaka kusafiri pamoja na hiyo gari tutahitaji kuchangia shilingi 40,000 pesa taslim za Kitanzania, na hiyo itasaidia safari ya kwenda pamoja na kurudi hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo Fredwa ameleta mambo mengi makubwa ameyafanya kwenye tasnia ya habari. Ame influence, ame inspire vijana wengi sana, kwa sababu sauti yake au redio alikuwa akifanyia kazi wakati ikiwa RFA ilikuwa ni wakati redio za awali ambao kupitia FM ilikuwa inasikika karibia kila kitongoji Tanzania nzima.
Kwa hiyo mkiwa shilingi 40,000 itakuwa imetosha kabisa kwa ajili ya gharama ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Sanya Juu baada ya mazishi, ili gari itarudi tena hapa Dar es Salaam itakuwa tutarudi hapa gari ya pili.
Kwa hiyo hilo peke yake ilimwezesha kusikika hata kule kwingine ambapo wengine walikuwa hawafiki.
Kwa hiyo yuko Daktari Emmanuel ambaye huenda ukajiunga pamoja na kukaribisha Daktari Kimwana kuwa tayari kuirudia gari nyingine ya pili.
Kwa hiyo kule peke yake ameinspire watu wengi sana. Kwa hiyo unaweza kalielewa tu. Hiyo ni credit tosha, nyingine zote zinapandia juu tu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa unavyoifahamu career yake, ufanyaji wake wa kazi, unahisi sisi kama vijana na wa tasnia hii kuna kitu gani ambacho cha kujifunza hasa kutoka kwa maisha ya Fredwa ambao katuachia duniani?
Passion. Passion. Yaani Fredwa alikuwa na passion sana na utangazaji kupita chochote. Yaani alipenda utangazaji kuliko hata yeye mwenyewe kujipenda sana. Yaani alitoa kila kitu chake, akili yake, moyo wake, nguvu zake zote kwenye kitu kimoja tu, utangazaji. Alifanya kwa raha, kwa upendo, kwa furaha. Nadhani moja kitu bora kabisa ukiondoa familia yake kilichokuwa kinampa amani ni pindi anapokuwa anafanya kazi yake ya utangazaji. Nadhani kitu cha pili baada ya familia yake ilikuwa akiwa kutangaza. Yaani ukitaka kumwona Fredwa hana raha, mnyime microphone. Yeah, kwa hiyo he had a lot of passion for what he did. He did it with all his heart, kwa moyo wake wote. Bas, yani kila mtu anataka kufanikiwa kufanya jambo lako, simple tu, wala mengine yote ni maneno maneno. Weka moyo wako wote na nguvu zako zote, akili yako yote. Bas.
Mara ya mwisho kukutana wewe na Fredwa ni lini? Na ilikuwaje?
Fredwa siwezi kusema mara ya mwisho, tunakutana kila siku karibia na tunaongea kila mara. Hata sikumbuki. Yani kila siku tulikuwa naye. Ni mimi hapo taarifa jana yake, si juzi yake tulikuwa tunaongea tu. Yani it's like every day tunakutana tunaona. Yeye anakaa, mimi nakaa hapo nyuma. Kwa hiyo you can tell. Yeye anatembea kuja kwangu na mimi natembea kuja kwake.
Taarifa hii ilikukuta wapi? Uko ofisini na
Hapana, ilikuwa ni siku ya Jumamosi kama saa 8 kasorobo. Nilipigiwa simu na Paul James PJ. Yeye PJ ana rafiki yake. Tena ana rafiki yake na kituo cha polisi Kawe. Bahati nzuri wakati Fredwa anafikishwa pale kituo cha polisi Kawe, yule bwana askari alikuwa askari wa zamu. Kwa hiyo alipoona mara moja akamtambua ni Fredwa, bila kupoteza muda akampigia PJ, na PJ bahati mbaya alikuwa yuko mbali nje ya mji, akanipigia simu mimi wa kwanza. Kwa hiyo kwa saa 8 kasorobo ndio tulipata taarifa. Yeah, basi.
Okay. Hatuwezi kujua labda ajali ilikuwaje na vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni ajali tu, na bahati mbaya kuliko zote ile kwa hata alikuwa endeshi. Alikuwa anaendeshwa. So wakati yeye inatokea, yeye alikuwa ni abiria tena, alikuwa anasema alikuwa amelala tu. Yeah.
Msiba mkubwa sana.
Kubwa sana.
Kubwa sana. Na
Kubwa sana kwa sababu alikuwa anamwendesha ni mdogo wake. Baba mmoja mama mmoja.
hali ya mdogo wake
Tunashukuru Mungu yuko ameonyesha ujasiri mkubwa, na yeye ndio aliyekwenda kusimamia zoezi la postmortem leo, na ndio anakuja na mwili sasa hivi.
Una neno gani la mwisho basi?
Basi wote tuomboleze, lakini kwa jinsi ninavyomjua Fredwa mimi binafsi alikuwa anajiita energy man, alipenda kufurahi na kuishi. Basi tusherehekee maisha yake.
Nashukuru sana. Pole pia.
Asante, kila heri.